Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, tafadhali subscribe. Siku ya leo bunge la kitaifa lilijadili mswada wa kuunda baraza la Kiswahili nchini Kenya. Mswada huo unanuia kuleta jamii mbalimbali za Kenya pamoja. Ni wakati wa mswada huo ambapo wabunge kadhaa walihepa kuchangia, na waliochangia hizi hapa ni baadhi ya jumbe. Kuna mmoja ambaye alisema, "Mimi nafunga mkono hoja ya kubuni baraza la Kiswahili hapa Kenya." Ni ujumbe ulioibua kicheko katika maeneo ya bunge. Aliendelea kusema hakuna grama, swala ni kuelewana. Hii hapa video yake.
Mimi naunga mkono hoja hili la kubuni Baraza la Kiswahili la Kenya. Mimi naunga mkono kwa sababu moja kubwa. Shida tunayo hapa Kenya kubwa kushinda shida yoyote ambayo imetukataza tuendelee ni utengano na ukabila. Tukimaliza hiyo, Kenya itaendelea. Kwa hivyo tunahitaji chombo ambacho itaunganisha Wakenya wawe kitu kimoja. Na mimi nafikiri tukiwa na lugha moja ambayo sisi zote tunazungumza, hiyo itatusaidia. Ona shida tunayo hapa Kenya. Hata ukiangalia vyama vyetu ya siasa, yote ni vyama vya ukabila. Watu wakiajiriwa kwa kazi, tunaajiri watu tukiangalia mambo ya ukabila. Hata ukienda kwa ofisi za serikali, vile watu wameajiriwa huko, vile wanazungumza ni mambo ya ukabila. Hiyo imeturudisha chini. Tukiweza pata chombo ambacho itatupelekea kwa umoja, hiyo itasaidia sana. Na kama Swahili itafanya hiyo, mi nafunga mkono hili hoja la kubuni baraza la Kiswahili hapa Kenya. Yeah, mi nafunga mkono hiyo. Na lazima mjue hapa leo si mambo ya grama, ni mambo ya kusema vile tunataka tuelewane.
Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tafadhali subscribe. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.